Wakazi wa eneo la Nyachenge, Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii waliandamana barabarani kulalamikia hatua ya kuwaachilia washukiwa watatu wa mauaji ya kinyama ya mlinzi wa usiku na mwanawe wakati wa wizi kwenye baa moja ya eneo hilo. Washukiwa hao walikamatwa na makachero katika eneo la Gucha Kusini kuhusiana na shambulizi lililosababisha vifo vya John Otondi wa umri wa miaka 65 na mwanawe Samuel Nyamatari wa umri wa miaka 19 mnamo tarehe 26 mwezi Novemba mwaka jana. Baadaye waliachiliwa kwa misingi ya ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Wakazi hao wameahidi kuendelea na maandamano yao hadi marehemu na familia yake watakapopata haki.
Huyu ni kijana mdogo amepoteza maisha. Huyu ni mzee alikuwa anatafutia familia yake ambao ni watoto wake ambao ni sisi, ijapokuwa kuna wengine wadogo nyuma yangu. So naomba ya kwamba ile haki ambayo inafaa kuchukuliwa kwa maisha yao, kwa kifo chao ichukuliwe.
Katika wengine walipatikana na bidhaa yenye iliibiwa kutoka kwa hiyo mahali watu wanaburudika. Walikuwa na simu, walikuwa na vitu zingine, hata zile nguo zilitolewa pale zilikuwa na damu, ili maji na hii damu yenye ilikuwa imemwagika hapa.
Tunaomba serikali itusaidie. Mbona watu wanaachiliwa na wanaua? Kesho itakuwa nini? Sitakuwa tu next.
Wale ambao waliua majamaa walishikwa, na baada ya kushikwa, baada ya wiki moja wameajiriwa. So sisi tunauliza ya kwamba ni serikali gani ambayo iliwaachilia, ni koti gani ambayo iliwaachilia, bado wako hapa nje na wanatuhangaisha.